Mheshimiwa Waziri wa Madini Doto Biteko leo tarehe 18 mwezi wa 7 2023 amefanya ziara katika mashamba ya chumvi kwenye kampuni ya Sea Salt kijiji cha Saadani na HJ Stanley Anderson kijiji cha Kitame wilayani Bagamoyo mkoani Pwani. Aidha, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bagamoyo Muharami Shabani Mkenge ameeleza changamoto mbalimbali zinazowakumba wazalishaji wa chumvi wilayani Bagamoyo ikiwemo ubovu wa miundombinu ya barabara, umeme pamoja na geti la TANAPA lililopo Wami Bagamoyo.
Mheshimiwa Waziri, Bagamoyo ina wazalishaji wengi wa chumvi, ina uzalishaji mwingi wa chumvi, na ni mategemeo yangu kwamba Bagamoyo ikipewa kipaumbele au ikipewa nguvu katika uzalishaji wa chumvi, tunaweza kuzalisha chumvi ambayo inaweza ikalisha nchi nzima na ikasafirisha nje ya nchi. Mheshimiwa Waziri, tuna mashamba mengi ya chumvi. Tukianzia Changwahela kule kuna uwekezaji mkubwa wa mashamba ya chumvi, tukija Bagamoyo, Kitame mpaka tunafikia huku Saadani, kote ni mashamba ya chumvi. Kwa uzalishaji wa chumvi ni mkubwa sana katika Bagamoyo hii, ambao kama serikali itaweka nguvu na mkazo, tunaweza tukazalisha chumvi nyingi sana. Mheshimiwa Waziri, kuna changamoto nyingi sana ambazo wenzangu wamezizungumza hapo zinazohusiana na wawekezaji wetu wa chumvi. Kwanza kuhusu barabara. Barabara ni mbovu. Leo umepita Mheshimiwa Waziri kwa sababu hakuna mvua. Lakini ukitoka Bagamoyo ukija huku mvua ikinyesha, ile barabara ni shida kupitisha mzigo. Na ndio maana wakati unakuja pale kabla hujafika kilomita nyingi sana mkono wa kulia pale pana godown imewekwa pembeni wamefunika chumvi. Wanaitoa mapema huku ili mradi mvua itakaponyesha kwamba kusiwe na tatizo tena la kutoa chumvi huku katika mashamba ya chumvi. Lakini pamoja na hayo kuna changamoto kubwa ya umeme. Mtaalamu wa Sea Salt amezungumza hapa kwamba wanatumia diesel kuzalisha chumvi, na hii diesel gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo ongezeko la bei ya chumvi kwa nchi yetu linatokana na gharama za uzalishaji. Hivyo basi tukuombe Mheshimiwa Waziri, tuwape kipaumbele wenye mashamba ya chumvi kuwapatia umeme. Watakapopata umeme uzalishaji utakuwa mzuri na bei ya chumvi inaweza ikashuka vizuri sana. Mheshimiwa Waziri, zipo changamoto zingine kama ulivyozungumza Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri. Tuna changamoto kubwa sana ya geti ya TANAPA pale Wami. Ile geti si kwa magari yanayokuja kuchukua mizigo. Hata mtu anaweza akatoka safari zake anakwenda tu kijiji cha jirani cha Mwatipwili, lakini itabidi mpaka uandikishe pale, unatakiwa ulipe zaidi ya shilingi 20,000. Sasa mkazi wa kawaida na gari yake anataka kumtembelea ndugu yake Matipwili alipe shilingi 20,000, kidogo changamoto. Na hayo vile vile magari ya chumvi yanapokuja pale anatakiwa yaandikishe, yalipe pesa. Sasa wale wanapolipa pesa ina maana kwamba wanaongeza cost ya chumvi katika nchi. Kwa hiyo gharama ya chumvi katika nchi yetu inakuwa kubwa sana kwa sababu za hizi unnecessary expenses. Kwa hiyo tukuombe Mheshimiwa Waziri, umekuja leo uyachukue haya na uone jinsi gani utawasaidia wazalishaji wa chumvi yetu wa Bagamoyo waweze kujitanua zaidi. Na imani kabisa Bagamoyo ina chumvi nyingi sana. Wamezungumza hapa zaidi ya tani 90,000 mpaka 100,000 zinazalishwa kwa mwaka. Lakini tukiondoa huu kilitimba, wazalishaji wengi watakuja na tunaweza tukazalisha tani zaidi ya tani 200,000 kwa mwaka. Zinaweza baada ya kufika hivyo huduma za msingi ambazo zinahitajika. Mheshimiwa Waziri, nikukaribishe sana Bagamoyo. Karibu sana na ujio wako, tuna imani kabisa mambo mengi katika hii sekta ya madini na hasa katika upande wa chumvi yatapatiwa ufumbuzi. Asante sana Mheshimiwa.
Tufahamu kwamba hakuna aibu kubwa kama taifa lenye ukanda mrefu zaidi wa pwani wenye kuzalisha chumvi, alafu tukawa tunaagiza chumvi kutoka nje ya nchi. Ni aibu kubwa. Wenzetu wengine wana pwani fupi sana, lakini wanazalisha chumvi nyingi sana na wanauza kwa mataifa mengine, tukiwemo na sisi wenye pwani ndefu. Hiyo hali Mheshimiwa Rais inamkera sana, na sisi wasaidizi wake inatukera sana. Ni lazima tufike mahali tutoke huo mstari. Tulianza hatua ya awali ya kuzuia uagizwaji wa chumvi ghafi kwa ajili ya viwanda vya ndani ili chumvi inayozalishwa hapa ndani iweze kupata soko. Nilikuwa namwambia mkuu wa wilaya na kamati yake ya usalama kwamba uzalishaji wetu wa chumvi ni tani 273,000 kwa mwaka.
Ndio mahitaji tunayohitaji, ambako sehemu kubwa ya mahitaji haya ya chumvi ni kwa ajili ya chakula, nyingine kwa ajili ya viwanda, na sehemu kidogo sana kama 15% tunasafirisha nje ya nchi. Sasa kama tunazalisha chumvi kwa wastani wa tani 114,000 kwa mwaka, maanake mtaona kwamba bado tuna gap kubwa, lazima tuongeze spidi. Na hoja kwa nini chumvi haizalishwi kwa wingi, hoja ameisema vizuri Mheshimiwa Muharram. Gharama za uzalishaji kwetu ni kubwa sana, na hivyo zinafanya bei yetu ya chumvi kuwa kubwa, ishindwe kushindana na chumvi inayotoka nje. Kwa hiyo tunajipiga risasi kwenye miguu yetu wenyewe. Tulipaswa tufanye watu wazalishe zaidi ili tushuke soko letu la ndani, ikiwezekana tukamate na soko la nje ili tupate ajira nyingi zaidi, tupate na kodi nyingi zaidi. Ndio maana Mheshimiwa Rais ameamua kuwasikiliza hawa wazalishaji wa chumvi. Watu wa TASPA wako hapa. Ni kwamba tumekutana nao, wametueleza changamoto zilizopo. Na kama mnavyokumbuka, si mlijua tulikuwa na kodi nyingi zaidi ya 17. Mheshimiwa Rais ameziondoa zote. Wamekuja wakasema hata mrabaha mnaotutoza ni mkubwa, 3% tupunguze. Mheshimiwa Rais ameridhia, ameshusha kutoka 3% hadi 1%. Yamebaki mambo madogo madogo ya kiutawala. Hili la TANAPA naungana na wao, kwa kweli gharama ni kubwa, maanake ni kwamba hii bei ya chumvi ya hapa haitakuwa na faida kwa watu wetu. Na nafurahi kwamba serikali imeshalichukua kwa uzito mkubwa, inaliangalia namna ya kulifanyia kazi. Hata wakati nakuja hapa nimezungumza na waziri wa Maliasili na Utalii, analifahamu, analifanyia kazi na watu wake wa TANAPA. Imani yangu ni kwamba litakapokamilika litatusaidia kupunguza gharama hizi tulizonazo. Sasa kwako wewe mwenyekiti unaona TANAPA, lakini hata wewe unatoza kiasi kikubwa kwa maoni yangu. Si mnalipa service levy? Do you pay service levy? Mnalipa service levy, mnaongeza tena juu kila mfuko shilingi 4,000. Hatuwezi kuwa na bei ya chumvi iliyo na bei nafuu. Mimi nadhani na nyie muiangalie hiyo bylaw. Tumeshakubaliana na TAMISEMI tutapitia utaratibu wa kuwa na sheria zinazofanana kwenye utozaji wa kodi, kwa sababu hatuwezi kuwa na mama huku upande wa serikali kuu anashusha kodi ili watu wazalishe zaidi, alafu huku kwenye local government tunapandisha ili tuweze kupata mapato mengi zaidi. Mimi naelewa mnatamani kupata mapato mengi zaidi, lakini ni lazima tuhakikishe kwamba uzalishaji unakuwa zaidi, kwa sababu ukikua zaidi mtapata, hata kama ni kidogo kidogo, kama unapata kwenye kingi nacho kitakuwa kikubwa tu kuliko kupata kingi kwenye kidogo ambacho huna uhakika kesho utakipata. Umeona hawa uzalishaji wao, hali ya hewa ikibadilika na uzalishaji, kama mkulima wa kawaida lazima tuhame huko. Hiki ni kiwanda, hali ya hewa ibadilike isibadilike, lazima wazalishe kama wengine wanavyofanya. Kuwe na teknolojia nzuri ya kuchakata chumvi, whether kuna mvua au hakuna mvua, hali ya uzalishaji ibaki kuwa imara. Na hilo litatokea tu kama tozo zetu zitakuwa rafiki kwa wazalishaji wetu wa chumvi. Nataka niwahakikishie kwamba chama cha wachimbaji cha wazalishaji wa chumvi hapa nchini TASPA wamefanya kazi kubwa mno ya kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba gharama za uzalishaji zinashuka na bei ya chumvi inashuka, na mwisho wa siku soko la ndani tuweze kulitumia. Tunakadiria kuwa na mahitaji ya chumvi hiyo 273,000 ni ile ambayo tunaiona, lakini bado kuna gap. Kwenye utafiti tuliofanya tunahitaji zaidi ya tani 303,000 kwa ajili ya soko zima la kwetu la ndani kwa ajili ya mahitaji ya chumvi na kuuza nje ya nchi. Hii haiwezi kutokea kama Saadani hazalishi, Nilkanti hazalishi, Nyanza hazalishi, na hawa wadogo wadogo wa kwetu na wao lazima wazalishe. Wito wangu kwa kiwanda, I think atakutafsiria huyu bwana, atakwambia ninachosema. Wito wangu kwa wenye kiwanda, wakati ninyi mnajikuza hapa, mnatafuta nafuu ya kikodi na hivi, muangalie na wachimbaji wetu wadogo, wazalishaji, the small producers. Make yourself the market for them. Chumvi wanayozalisha, they should sell here. Ninyi mna refinery, mrefine mkauze. Hiki kitawafanya watu wengine wakue zaidi na uzalishaji uwe mkubwa zaidi na manufaa yatapatikana. La TANAPA tunalifanyia kazi mwenyekiti, ili tuweze kuona tunafikia wapi, lakini fees alizozungumza halmashauri, mkurugenzi hayuko hapa, nao wanalifanyia kazi. Tuangalie the fee they charge the local government authorities is relatively high. It has to be reviewed so that it can add you some revenue na iweze kuwafanya ninyi muweze kupata zaidi. Royalty side, we have revisited the rate, it is now 1% na naamini itawasaidia kukua. Kwenye umeme, wakati tunazungumza hapa tumeshakubaliana na mkurugenzi mtendaji wa shirika letu la umeme nchini Kesho kutwa ameniambia anatuma mtu wake kwa ajili ya kuja kuona namna gani umeme utafika kwenye eneo hili. Kwa hiyo nimempa namba yako, nadhani simu mlizonipa hapa wanafanyia kazi ili waje tupate umeme, tupunguze gharama ya uzalishaji. Na nataka niwaambie Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Nishati chini ya Mheshimiwa January Makamba wametenga fedha nyingi sana kwa ajili ya wazalishaji, migodi na viwanda vinavyozalisha rasilimali au bidhaa kwa ajili ya masoko yetu. Katika chanki nzima mlioiona ya fedha zilizotengwa kwa ajili ya kupeleka umeme vijijini, zaidi ya 15% ni kwa ajili ya migodi na mahali wanakozalisha bidhaa za madini. Kwa hiyo tunatumia hiyo window ya Mheshimiwa Rais ya kupeleka umeme ili kupunguza gharama, ili bidhaa zinazouzwa ndani ya nchi ziwe na nafuu na ziweze kuwafikia watu wenye nafuu zaidi. Sasa hili la ajira amelisema mwenyekiti. Unajua, unaweza ukawa na leseni, lakini kuna leseni nyingine ambayo haionekani. Sio kama ananielewa finance manager. Kuna leseni moja huwa haiandikwi, inaitwa Social License on Operation, SLO. Ni leseni ya jamii kukubalia kwamba siku kiwanda hiki akitokea mtu akasema tunakifunga, wananchi wenyewe walalamike, waseme hapana, hiki kiwanda ni cha kwetu, tunaomba kibaki. Lakini siku ukiona mtu akija akasema tunafunga kiwanda, wananchi wanashangilia, ujue wewe huna SLO, huna social license on operation. That is a license which is neither written nor documented, but it exists and it is very powerful. Now it can make your existence or your exit, the SLO. So create as an SLO for the community around you. Kama kuna casual laborers wanahitajika, just pick from the village side around you, ili hawa watu waje wafanye hizi kazi, wawape SLO. Kesho baba anayetoka hapa na shilingi 10,000 amelipwa, anaenda kwa mke wake, ameitoa hapa sea salt kwa leba yake. Mke wake na watoto wake wataona hiki kiwanda ni chetu, tunakihitaji kwa sababu kinatubadilishia maisha. Lakini wanaona watu wanakuja kwa magari, sisemi wabaguliwe wa mbali, na hili nataka liwe makini mwenyekiti, wasibaguliwe watu kutoka nje ya hili eneo. Lakini kama kuna kazi zinawezekana kupewa wenyeji, eti Sheikh Muharram, kuna shida gani?
Yeah, sasa hakuna shida.
Kwani wewe unataka kumulika nyoka ndani ya nyumba yako, unamulikia mbali? Si unaanzia miguuni, si ndio? Anzieni hapa karibu. Kama zipo kazi ndogo ndogo, ziko za kufanya usafi, kazi za kuhamisha chumvi kutoka kwenye mabirika kupeleka kwenye refinery, kazi ambazo ni labor, hazina expatriate ya aina yoyote, kuna sababu ya kuchukua hizo kazi kuzipeleka mbali, wape wenyeji wafanye, ili na wewe upate uhalali wa watu kuishi na wewe. Hata ungeweka mageti 10, kama mnaishi kirafiki hawatajali. Watajua hili geti linamkusudia mtu fulani, mimi halinihusu, si ndio jamani? Yani mimi kwa issue ya mageti, kama hayo mageti kweli ni kwa ajili ya mkaa, ni kweli kwa ajili ya magendo, anayetembea kwa mguu linamhusu nini? Halimuhusu. Lakini kama kuna mlinzi pale, yeye yuko pale anawatisha watu wanaopita kwa sababu eti geti tumeshafunga saa 12. Na toka lini mnatengeneza kafi ya wananchi ambao ni raia wema, wanatembea hawana matatizo, wanazuiwa kutembea kwenye nchi yao kwa uhuru? Hapana. Mimi nadhani hilo lazima liangaliwe, na naelewa hoja ya mwenyekiti na mwenyekiti wa halmashauri, mlifanyie vizuri tu. Wale walinzi wajue, wenye mizigo wapekuliwe, na kama kuna makubaliano mmeweka na TSF, yawe makubaliano ambayo hayakeri wananchi. Mmenielewa jamani? Yawe ambayo hayakeri wananchi. Lakini kama ni usimamizi ambao unakera wananchi, mimi sijui setup yenu hapa, lazima muangalie vizuri, si ndio jamani? Na hapa sizungumzi siasa, mimi nawaambia ukweli tu. Maisha ya wananchi kwanza, alafu biashara nyingine baadaye. Na barabara, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameshalieleza hapa, inafanyika vizuri na tunaamini itajengwa hiyo barabara kwa sababu serikali hii inafanya kazi kwa kasi kubwa sana. Na haya mengine ni madogo madogo sana, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, madogo madogo sana kama ulivyosema, na bahati nzuri mnayashughulikia. Na mimi kama waziri mwenye sekta ya madini tunaangalia hata zile ada tunazotoza kwenye leseni. Sasa hivi tunatoza leseni moja kwa hekta moja shilingi 45,000. Kama iko chini ya hekta 2 tunatoza shilingi 90,000 kwa mwaka. Na yenyewe bado wanasema ni kubwa. Lazima tukubaliane, kuna vitu vingine jamani, tuwe wa kweli. Yani hekta moja ni shilingi 45,000 kwa mwaka. Leseni moja ina hekta 10.
Maana yake kwa mwaka mzima unalipa 450,000. Na yenyewe inaonekana kubwa. Tulianza huko sijui mikoko, sijui fire, kulikuwa na tozo. Do you remember how many levies did we have in the beginning in the salt sector? So pro you. Serikali inafanya kazi kuhakikisha kwamba ninyi mnafanya biashara yenu, lakini na nyinyi kidogo ambacho serikali inapata si kila kitu. Mimi naamini, ndio maana nimemwambia tumeweka 1% bado ni kubwa. Mimi na hakika baada ya mwaka watatuambia hata hiyo ni kubwa mno, mtuangalizie. Sasa hatutafanya chochote. Bado tunahitaji fedha kwa ajili ya kuleta umeme, si ndio? Bado tunahitaji fedha kwa ajili ya kuleta barabara, si ndio? Bado tutahitaji hata maji, pamoja na kwamba mko kwenye pwani ya kuletea. Bado baada ya haya mambo yote kutakuwa na zahanati. Hiyo zahanati itahitaji wafanyakazi wakuja kufanya kazi, watalipwa na serikali. Bado shule zipo zinahitaji walimu, walimu hawa watalipwa na serikali. Serikali inatoa wapi? Ni kwenye hizi rasilimali zetu kidogo tulizonazo, tugawane kidogo kidogo. Na nyie watu wa chumvi msigeuke kuwa kundi la watu wanaolalamikia kila kitu miaka yote. Serikali imewasikiliza, imepunguza hayo matozo yote kuwapa nafasi ili muweze kufanya kazi. Kwa hiyo mimi imani yangu ni kwamba mtayafanyia kazi haya yote. Kwa hiyo nimekuja moja kuja kuambieni kwamba serikali imesikia kilio chenu wazalishaji wa chumvi, na imeshusha mrabaha kutoa kwenye hiyo 3% kuja 1%. Lakini mbili, serikali inaangalia tozo zinazoanzishwa na halmashauri ili ziwe na mfanano nchi nzima. Hamwezi kuwa na sekta moja, ukienda Lindi wanatozwa hivi, ukija Bagamoyo wanatozwa hivi, ukienda Chalinze wanatozwa hivi, ukienda kule Uvinza Kigoma wanatozwa hivi, kwenye serikali moja na regime moja ya sekta moja, haiwezekani. Tunataka tutengeneze utaratibu wa mfanano wa tozo zinazotozwa kwenye sekta ya madini. Zile zinazotozwa kwenye serikali kuu zinajulikana, zile ambazo zinatozwa na halmashauri au serikali za mitaa ni lazima ziwe na mfanano, kusiwe na tofauti kubwa, ili turuhusu watu wetu waweze kufanya biashara hii ya madini. Na mwisho kabisa, kwa wilaya yetu ya Bagamoyo, niwaombe tena kama mlivyoendelea kufanya, waleeni wachimbaji wetu wa madini. Si ndio jamani mwenyekiti? Waleeni. Ninyi mna watu wanachimba sana kokoto kule, wanachimba lime, waleeni. Bila hawa sekta hii haiwezi kukua. Tunawahitaji wawekeze, wapate faida, warudi nyumbani wana faida, ili kesho waje wawekeze zaidi tuweze kusonga mbele. Nimalizie tu kwa kuwashukuru tena wenyeji wetu Sea Salt kwa kutupokea, na niwatakieni kila la heri. Nitapenda nione kwenye shamba, nione kwenye refinery na maswali yangu machache. Habari ya NEMC, endeleeni kushirikiana nao, si ndio? Coexistence matters. Actually coexistence ndio SLO. Naomba muifanyie kazi kwa urahisi zaidi.